Siku ya leo ndo ile siku ambayo tumehitimisha semina ya viongozi wa matawi ambao wamefika eneo hili la Jangwani, kwa maana makao makuu ya klabu ya Yanga, kwa ajili ya kuja kupata elimu kuhusiana na bidhaa za Hero ambayo inatolewa na kampuni ya Hero Motors wakishirikiana na Karimjee. Nataka nianze kukupa challenge hapo. Umetoka kwenye semina, mimi nakupiga maswali. Nataka unitajie faida tatu muhimu ukienda kununua bidhaa hii ya Hero.
Kwanza kwa jina naitwa Sebastian Agustino, mhasibu wa tawi la Kigogo Luhanga. Mimi vitu vingi ambavyo nimevipata kwa sababu na pikipiki ninazo, nilichokipata kwamba pikipiki za Hero zina nguvu, alafu zinaenda kilomita nyingi na ulaji wa mafuta uko mdogo, ambapo tofauti na hizi nyingine ambazo zilizokuwepo, na ndio maana nimevutika kuhitaji kuinunua hiyo pikipiki na kuwa pamoja nayo. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo na mfumo ulioweka mzuri sasa hivi, kwa mfano hii 150 iko vizuri mno, nimeikubali. Yaani Hero wako juu. Kwa hiyo nimevutiwa, ndio vitu vingi ambavyo nimepata napo. Kwa
Kuna zawadi zimetajwa zinatolewa endapo ukinunua pikipiki ya Hero kwenye tawi la Yanga. Unaweza kuzikumbuka?
hiyo nazikumbuka. Ukinunua pikipiki kwenye tawi ya kwanza unapata commission ya tawi shilingi 40,000, and then unapata jezi original ya Yanga na kofia yake ikiwa na logo za Yanga mbili elementi zikiwa na hizo, ndio ofa ambazo zawadi ambazo unapata kutoka ukinunua pikipiki ya Hero.
Bwana, nafikiri umemsikia hapa mhasibu anasema ametaja hizo sifa. Nataka niite na wengine nijue kama elimu hii imewaingia kutoka hapa makao makuu ya klabu ya MZEE Mpili. Asalamu alaykum. Umetoka kwenye tukio huko.
Sahihi.
Wewe pikipiki unayo?
Mimi pikipiki sina.
Mpango vipi?
Mpango unaweza kufanyika bila wasiwasi wote, kwa sababu kule nao vijana Ikulili ni tawi letu, naweza kufanya mipango.
Umehamasisha wewe mzee Mpili.
Mimi nahamasisha sana.
Mzee Mpili wewe mjanja mjanja sababu maisha kwa ndio pikipiki.
Watanunua kule, kwa sababu kwanza tunakwenda katika msimu wa ufuta, pesa inakuwa nyingi, wanakujaga watu kawaida tu wanaleta mapikipiki.
Kweli?
Hilo swala liko ndefu.
Kwa sababu mafuta nini na nini.
Kipato tu mambo ya uvunaji, kama unavyoona Mtwara wanapovuna korosho wananunua vitu vingi, na pale Ikulili uwezekano huo upo, kwa sababu sisi tukisha brandi kwa washawishi wanachama wanalima ufuta wengi, na alafu ufuta mwaka huu kidogo uko juu, kwa sababu hali halisi kipato kitaongezeka vibaya mno, na mapikipiki wakiyapata hivi, lakini inahitajika uaminifu, kwa sababu humo hilo wamesema wao wanaweza kutoa pikipiki bila ya matatizo, ila pale katika tawi ukitokea uaminifu wa viongozi, kama ni kutoa hela nusu, baadaye unamalizia, wanasema hilo hawana shida.
Issue ni uaminifu.
Ishi uaminifu kwa wale viongozi waliokuwa ndani ya tawi.
Wasije kaleta ujanja ujanja.
Huyo ndio ujanja hatutaki.
Wewe hizi pikipiki unazionaje? Hizi pikipiki unazionaje?
Mimi siwezi kuwa mtaalamu wa kujua pikipiki hizi bora vipi, lakini wapo wataalamu wanazitumia pikipiki wanajua ubora wake, lakini mimi siwezi kusema haziko bora zaidi. Hiyo sio, siwezi kuongea.
Vipi lakini kule Mwarabu vipi? Tunamfanyaje Mwarabu?
Hiyo acha, hiyo shughuli na
Ngoja wewe shughuli vipi Mwarabu tunamfanyaje Mwarabu?
hiyo shughuli inafanyika. Wadabu, shughuli inafanyika kwa sababu, ngojea, kwa sababu nikisema hivyo nilisema taifa hawa tutapiga goli 3 kwenda mbele, lakini hii comment bado sijaielewa, lakini nina imani Mwarabu siku ile kujifunga hatufungi.
Atakufa vizuri. Anakufa tu Mwarabu.
Mimi na imani kubwa tunaweza kuwa si wa kwanza.
MZEE Mpili anasema kuweni waaminifu kwenye matawi ili kuilinda thamani ya kampuni ya Hero. Kuna faida gani umejifunza ukiwa na hizi pikipiki?
Huku ndani nimejifunza mengi kwenye mikopo. Tunaweza tukachukua pesa kidogo tukatanguliza, tukachukua pikipiki na kujiinua kiuchumi na kulipa taratibu. Hicho ni kitu kizuri sana nimekipenda.
Na umesikia wamesema kuna zawadi mbalimbali utazipata ambazo ukinunua pikipiki tu kwenye tawi shwa kuna zawadi unapata. Unazikumbuka hizo zawadi?
Ndiyo nazikumbuka.
Zipi?
Cha kwanza tumeambiwa kila tawi ikiuza pikipiki moja inapata shilingi 40,000. Hiyo unaweza kuitumia kusajili wanatawi au kuendeleza tawi lenu hivyo yani. Alafu cha pili unapata jezi ya kimataifa yenye thamani ya shilingi 50,000.
Hizi ya Yanga au ya nani hiyo?
Jezi ya Yanga, ya Yanga.
Hivyo yani.
Wewe unazionaje hizi pikipiki?
Pikipiki ni nzuri, zinaonekana ni nzuri, japo mimi sijawahi kuendesha, lakini zinaonekana ni nzuri kwa sababu zina uzito wa kilo 150. Pikipiki nyingine ina uzito wa kilo 100 na zaidi huko, sikumbuki vizuri, lakini ni nzuri kiukweli, zinavutia, zina muonekano mzuri, ni bora kwa maelezo yaliyotolewa hapo ndani, na kwa wale walioshatumia wametoa ushuhuda kwamba ni pikipiki nzuri.
Zabibu eh?
Ndio.
Asante sana Zabibu, yeye amesema Tunda.
Au Tunda.
Unaitwa Tunda, okay.
Kwenye mitandao ya kijamii naitwa Tunda.
Piga link hiyo kwenye mitandao ya kijamii bana, unaweza kumfollow Tunda. Bana, tuko makao makuu ya Yanga Jangwani hapa. Lengo ni katika warsha ama semina ambayo inatolewa hapa na wataalamu ama wakufunzi kutoka pale Hero.
Only on Yanga TV.